Utata wa kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Irene Robert umeendelea kuibua maswali miongoni mwa wadau wa muziki na jamii, huku Shirikisho la Muziki Tanzania likitaka uchunguzi wa kina kufanyika kabla ya mazishi. Mwili wa mwimbaji huyo ulidaiwa kukutwa Machi 20 mwaka 2026 katika chumba cha hoteli aliyokuwa akiishi eneo la Sinza jijini Dar es Salaam, ukiwa chini bila nguo katika mazingira yanayoelezwa kuwa ya kutatanisha. Taarifa zinaeleza kuwa marehemu alikuwa akiishi hotelini hapo kwa zaidi ya wiki 3 akiwa na mtu mwingine wa kiume, jambo linalozidi kuongeza sintofahamu kuhusu kilichosababisha kifo chake. Akizungumza kuhusu tukio hilo leo Machi 25, Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania Ado Novemba Mwasongwe amesema hadi sasa hakuna kesi ya mauaji iliyofunguliwa, bali wao kama viongozi wameona kuna ulazima wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina. Amesema baada ya kupitia taarifa mbalimbali ikiwemo maelezo ya watu waliokuwemo eneo la tukio na video zilizorekodiwa, walibaini mazingira yanayohitaji uchunguzi zaidi. Ameeleza kuwa marehemu alikutwa chini bila nguo, yaani mtupu, huku kukiwa na viashiria vya kujisaidia ndani ya chumba hicho, hali iliyofanya kuwa na mashaka kuhusu chanzo cha kifo chake.
Baada ya kupitia taarifa za pale chumba ambacho marehemu alikuwa anaishi na namna alivyotolewa pale chumbani na maelezo ya watu pale, lakini pia tumeangalia zile video. Marehemu alikuwa amelala chini, hana nguo na alikuwa kidogo kuna kujisaidia sana pale ndani.
Kutokana na hali hiyo, amesema wameviomba vyombo vya dola kuhakikisha vinachunguza kwa kina ili kubaini kama ni kifo cha asili au la kabla ya kuendelea na utaratibu wa mazishi.
Kiukweli tumeomba vyombo vya uchunguzi viweze kupitia kila kitu na kuhakikisha kwamba sababu ya kifo cha marehemu ionekane kwamba kilikuwa ni kifo cha asili. Hapo ndipo tutaweza kuendelea na kwenye kupumzisha marehemu. Tumeomba vyombo viweze kufanya kazi. Kwa hiyo tuseme tu Watanzania waendelee kuwa vumilivu kwenye hichi kipindi ambacho tupo, ili tuweze kujua chanzo ni nini na alikuwa na nani, wanafanya nini, maana inasemekana alikuwa pale anaishi kwenye hiyo hoteli na mtu kwa zaidi ya wiki 3.
Wakati huo huo, aliyekuwa mume mtarajiwa wa marehemu Brian Mutenyo Waboto, raia wa Kenya na promota wa wasanii Afrika Mashariki, amejitokeza kueleza upande wake wa tukio hilo na kwamba ndiye alikuwa naye hotelini hapo. Amesema siku ya tukio marehemu alikuwa akisali kwa muda mrefu kabla ya kumtuma akamtafutie chakula, huku akieleza kuwa alikuwa na mpango wa kuoga baada ya kumaliza ibada hiyo.
Kusema in the bosom of Abraham, inanishinda kusema bosom. Maana nilipokuwa naye alisali kwa masaa 3 kabla ya kuniomba niende nimtafutie chakula. Alikuwa anataka kuoga wakati naenda kumtafutia chakula, lakini niliporudi nilipata yuko kwa hali nzuri. Na afya zetu hizi ni Mungu anatupa. So mtu akipata anaumwa na hana nguo na ako na mchumba wake ama mume wake mtarajiwa ambaye ashalipia mahari na alishakabidhiwa na mama mwezi ambao umepita.
Ameongeza kuwa walikuwa kwenye maandalizi ya ndoa iliyopangwa kufanyika Mei 15 mwaka huu, siku inayodaiwa kuwa pia ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya marehemu.
Picha na video zipo. Harusi yetu ilifaa ikuwe mwezi wa 5. So kama kuna kauli zozote za ambazo hazimuheshimishi zimetamkwa, na Mungu amtendee haki. Hiyo ndio ilikuwa situation. Aliumwa ghafla kama anataka kuoga, ikabidi tumempeleka hospitalini. Sawa. Nachomaanisha ni kwamba hiyo siku alikuwa hajaoga na alikuwa anasema kwamba akimaliza kusali ataoga.
Brian ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kufuatilia swala hilo, akieleza kuwa uchunguzi umehusisha idara ya upelelezi wa makosa ya jinai yaani CID na umechukua takriban wiki moja tangu kutokea kwa tukio hilo.
Nishukuru serikali ya Tanzania kwa kufuatilia hili suala, maana tuliondokewa na mpendwa wetu kwa hali ambazo hazieleweki. Utafiti umefanywa, criminal department imehusika, imechukua siku nyingi, ndio maana unaona ni wiki moja tangu tumpoteze.
Amesema tayari familia imepata kibali cha kuuchukua mwili wa marehemu kutoka hospitali ya Mwananyamala, huku ibada ya kumuaga ikitarajiwa kufanyika katika kanisa la Arena of the Holy Spirit lililopo Tabata Segerea.
Ni kibali ambacho kesho tutamchukua mpendwa wetu kutoka hospitali ya Mwananyamala na tutakuwa na ibada kwenye kanisa la Wa kiroho Shusho, Pastor John Shusho, Bishop John Shusho pale Tabata Segerea.
Hata hivyo, wakati uchunguzi ukiendelea, macho na masikio ya Tanzania yameelekezwa kwa vyombo vya dola kusubiri majibu yatakayoweka wazi chanzo halisi cha kifo hicho, majibu ambayo yataondoa sintofahamu na kutoa hitimisho la haki kwa familia, wadau wa muziki na jamii kwa ujumla.
Waimbaji wa gospel, kanisa la Mungu, tufuatiliane. Mtu anachokipitia tukijue kikiwa bado katika steji ya awali. Mungu akubariki. RIP Irene Robert.
Mimi ni Jesse Daniel Tunuka, hadi wakati ujao.